Sasa nitawatolea kisa nilikisoma kwenye social media. Wasichana walikuwa wanasoma university, wasichana group walikuwa ni zumala au zamilat, wanakaa pamoja, wakitoka class wanakula pamoja, wanarudi wanafali pamoja mitihani. Ghafla mmoja wao alifariki. Kwa kweli wanavyosema wao, ilikuwa ni pengo kubwa kwenye maisha yao. Mtu ambao wamemzoea, wanasema ni mzuri wao, ni mwenye tabia bora kati yao. Ikawa huzuni kubwa, lakini tazama vipi waliweza kuzigeuza zile huzuni zao. Walikaa wote kwa pamoja, wakasema vilio vyetu na huzuni zetu hazimsaidii yule mwenzetu. Sasa tufanye nini? Tufanyeni kheri, tumfanyieni. Wakachanga wasichana hawa mpaka wakapata idadi ya pesa, wakaenda wakajenga msikiti mdogo, wakauita kwa jina ya ule sista yao wa Kiislamu. Si ndugu wa kuzaliwa wa damu, ni ndugu wa Kiislamu tu. Walikusanya wakaenda wakajenga msikiti mdogo, ule msikiti ukaitwa Masjid Fulana, yani jina la yule aliyekufa. Hii ndio sadaka jaria ya mwenzetu, tumemkumbuka kwa hilo. Mimi nauliza, hivi majumbani mwetu sisi hatuwezi kuwa na sanduku inqata amaluhum nahnu amaluhum, matendo yao yamekatika, sisi ndio matarajio yao. Kila nyumba ikawa kina sanduku pale, mmenunua mkate, kumbaki chenji zaingizwa pale, mwisho wa mwaka ni ngapi? Yanunuliwa misahafu hii ya baba yetu, hii ya mama yetu. Tukiishi hivyo tutafundisha watoto wetu, na wao wakija kuulizwa nyumbani, mko wangapi? Watasema tuko 10. Mbona tunaona ni 7? Ah, si 7, ni 10. Sisi wanane tuko hapa, wawili wako mkoani. Sio rahisi tu jamani, hao wakatwa kwenye maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukiondoka tupate wenye kutukumbuka japo kwa dua. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allah.